Naitwa David Endi Mwaibula. Katika historia ya chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo, mimi niliacha nafasi hiyo nikiwa ni rais wa kwanza wa chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo. Nilikuwaje rais wa kwanza? Historia yangu ya chemba ilianzia wakati niko Morogoro. Pale nilikuwa nimechaguliwa kama mmoja wa makamu wa mwenyekiti wa mkoa wawili. Kwa hiyo mimi nilikuwa makamu wa mwenyekiti Morogoro. Sasa ilikujaje mimi kuja kuwa rais baadaye? Kulitokea wakati ambapo siku kuliokuwa na mkutano wa halmashauri kuu Dar es Salaam, waziri wa biashara na viwanda alikuwa anatembelea Morogoro siku hiyo, naye si mwingine bali sasa ni marehemu Cleopa Msuya. Kwa hiyo mwenyekiti ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu akaniomba nimwakilishe Dar es Salaam kwenye mkutano wa halmashauri kuu ili yeye aweze kukaa Morogoro akiwa na waziri. Hicho kikao ambacho nilihudhuria mimi kilikuwa kina moja ya ajenda ambayo ilikuwa nyeti sana katika historia ya chemba. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais wakati huo hayati Ali Hassan Mwinyi anakwenda Japan, aliiambia chemba angependa kuongozana na wajumbe wawili, na chemba ikawateua marehemu Abraham Mengi na Girish Chande ambaye alikuwa ana kampuni ya JV Group. Miaka hiyo ndio ilikuwa kampuni kubwa kuliko kampuni zote za binafsi hapa nchini, JV Group. Kwa hiyo walivyorudi wale wakaandika ripoti ya safari wakampelekea rais, wakati huo akiwa ni hayati Ali Hassan Mwinyi, lakini rais akairudisha ripoti ile Wizara ya Mambo ya Nje na kuambia kwamba hawa wanatakiwa wamwandikie mwenyekiti wao na sio kuniletea mimi. Kwa hiyo kwenye hicho kikao nilichohudhuria mimi, hiyo ilikuwa ni moja ya ajenda. Sasa kwa bahati nzuri, wakati wanataka kuidiscuss hiyo ajenda, wajumbe wote walikaa kimya, na mimi pamoja na udogo wangu nikanyosha mkono ili niweze kuchangia, na nilisema jambo la kawaida tu kwamba hawa waheshimiwa, mimi ninadhani hapa labda ilitokea tatizo tu, kwa sababu wana makampuni makubwa, wanajua namna ya mawasiliano, ilitakiwa tu waseme samahani, basi mambo yamekwisha. Lakini sasa kwa bahati mbaya hawakufanya hivyo. Inawezekana labda zikasomeka sababu nyingine sasa, kwamba labda hatukuona sababu ya kumtaarifu mwenyekiti. Sasa kwa nini hawakuona sababu? Labda kwa sababu wao walikuwa wakubwa, labda kwa sababu wao walijiona hivi, lakini sababu hazielezeki hapo. Kwa maana hiyo, nilipoona wajumbe wote hawanyoshi mikono, mimi nilinyosha mkono kuchangia. Nikasema mimi na hakika kabisa waheshimiwa hawa wana makampuni makubwa, wanajua taratibu za mawasiliano.
Kwa hiyo inawezekana tu ikawa wamepitiwa, ingawa wanajua taratibu, sawa, eh? Ama inawezekana walikuwa na sababu nyingine, hawakuona umuhimu wa kumwarifu mwenyekiti, eh? Sasa kwa nini hawakumwarifu na wao ni viongozi wa makampuni makubwa? Inawezekana walikuwa na sababu zao ambazo siwezi nikazisema hapa, lakini kwa lugha rahisi ingeweza hata ikatafsiriwa kwamba kulikuwa kuna insubordination, kama vile dharau ya aina fulani namna. Kwa maana hiyo, ilipofikia swala hilo hapo, wote wawili wakanyosha mikono wakaomba ruhusa kidogo tu wakae nje kwa kama robo saa hivi, alafu watakuja kuleta mrejesho. Walirudi baada ya nusu saa, lakini kwa maajabu na mshangao, Bwana Reginald Mengi alitoa barua ya kujiuzuru, vivyo hivyo kwa Girish Chande wa JV Group, na wakatoa na fax iliyotoka Gaborone alikokuwa Idi Simba kwamba na yeye vile vile amejiuzuru. Basi hapo ndipo ambapo mimi baadaye nikapewa moja ya nafasi katika zile tatu, nikawa nimembadili mmoja wa wajumbe pale, na hakika kikao kilipokwisha kulikuwa kuna barua kutoka USAID ikiitaka chemba ipeleke mtu mmoja Marekani kwenda kujifunza chamber management ili baadaye chemba izidi kupata uzoefu zaidi. Nashukuru marehemu Mwakitwange, mwenyekiti wa wakati huo, akapendekeza mimi niende Marekani, akisema huyu kijana kasoma huko huko, ngoja kwanza aende. Basi nikaenda Marekani mimi. Kaenda Marekani kule na nikatembelea maeneo mengi tu na kujenga sana heshima ya TCCIA. Lakini niliporudi hapa nikakuta kuna uchaguzi, basi nikateuliwa mmoja wa makamu wa rais wa taifa wa kilimo, nafasi ambayo nadhani wakati ninaitumikia, kwa sababu mzee Mwakitwange alirudishwa tena kama mwenyekiti. Lakini kuna jambo lilitokea, nimeona hilo nilieleze kwa sababu ni la msingi. Mzee Mwakitwange na mjumbe mmoja ambaye tuliteuliwa naye akiitwa Lifa Chipaka walianzisha chama cha siasa. Kwa hiyo katika mimi kuwa na act na kaimu, niliwashauri wenzangu kwamba moja ya vitu ambavyo katika chemba haviruhusiwi kabisa ni kuingiza masuala ya siasa na kiserikali kwenye mambo ya Chamber of Commerce. Na ndio sababu kwenye katiba tulibadili hilo likaingia, na kwa maana hiyo hiyo lilivyoingia mwenye katiba mle ukafanyika na uchaguzi, na mimi waliona kwamba ndio nafaa kuwa mwenyekiti, lakini niliwapa sharti moja kwamba katika chemba yetu tusiite tena mwanachama na ni sio mwanachama tu, tusiite tena mwenyekiti, badala yake tuanzishe nafasi ya rais. Kwa hiyo leo unaponizungumzia David Mwaibula unazungumzia rais wa kwanza wa chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo. Hiyo kwa kifupi ndio historia yangu.